Championship. Yes, wakati Tanzania Prisons wenyewe wamekutana na timu moja ya Championship kwa maana ya Kitayosce na timu moja ya First League kwa maana ya Rhino Rangers. Kwa wote wakutana na timu nyepesi nyepesi, inaonekana ni timu ngumu.
Tuongeze muda kidogo kama unapiga picha tafadhali, twende na muda.
Mandela pamoja na uwanja wa Jamhuri wakicheza mchezo mmoja tu dhidi ya Black Rhino, na sasa wamerejea tena nyumbani pale walipozoea, walipokulia, walipoanzia. Yes, ambapo pia wachezaji wengi familia zao ziko hapa, wakihakikisha tu kwamba wanakuja. Huu unaonekana ni dabi ya maafande, lakini pia walimu wote wanaonekana ni wazuri kwa kucheza mpira. Malale 50, kocha wa Tanzania Prisons anauliza kama wenzake wako sawa sawa. Na kabumbu likianza uwanja wa Sokoine, karibu sana. Twende moja kwa moja kwa dakika zote 90 kuona ni nani anakwenda kwenye hatua ya robo fainali kombe la shirikisho na mshindi akienda kuwakilisha Tanzania kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Ya Mbegu, Tarik Simba, nafasi ile kwamba kaa uzuri Metacha. Samson Mbangula alibaki yeye na golikipa Jeremiah Juma, yule alicontrol vibaya beki wa kati ule Hussein Bakari. Jeremiah Juma akabaki yeye na kipa, lakini Metacha Mnata akaonyesha uhodari wake akiwagombeza mabeki wake kwa kuzembea. Naanza free kick ile, pambana pambana nayo ile, inaingizwa ndani ya chini chini kumtafuta Mbangula kwenye box ile, anadondoka, ndosha mpira ule Tarik Simba weka kwenye njia ile, Saliboko anakunjuka shuti la mbali ile kwenda linatoka juu. Angalau tumeona jaribio la kwanza la kushtukiza hapa.
Anaamua mpango mzuri utengenezwa na Kasim Shaban. Daruesh Saliboko anafunguka, lakini kimo kile ama kiwango kile kilizidi lango.
Angalau mambo ametumia mabavu yale. Saidi Hamisi Zae.
Ilikuwa ni mikimbizano na mlinzi wa kati Nurdin Isa Chona. Chokifanya Saidi Hamisi Zae alimuondoa kwenye njia.
Simba cheza kule na Mayanga. Vitalis Mayanga anailazimisha ndani kule, Mayanga ameweka kwenye njia ile kwa Kipemba.
Ni moja kati ya nafasi nzuri sana. Vitalis Mayanga alimchukua mlinzi wa kushoto Doto Shaban. Alikosa umakini wakati anakwenda kufanya marking na alikuwa amekubali mlinzi Jumanne Kazel Fadhil. Salum Ali Kipemba alikosa utulivu
Pembeni alikwenda kukabana kule pembeni yeye na Vitalis Mayanga, wote jezi zao nambari 19.
na alimchukua Vitalis Mayanga, alikuwa ameingia na alikosa kuinua macho pale. Salim Ali Salim tayari. Daruesh Saliboko alikuwa kwenye position nzuri ya kuscore, anayevusha klabu hii kwenda katika hatua inayofuata. Hao ni mashabiki wa Tanzania Prisons.
Salum Kimenya anaitumbukiza kubwa kwenye lango la timu ya Polisi Tanzania na kaa uzuri, anakamata goalkeeper Metacha Mnata. Kimenya akiweka kwenye njia, anatumbukiza ndani kule, bado na zagazaga kugonga kichwa Hussein Bakari. Kadi ya njano inatoka kwa Kasim Shaban, Tanzania Prisons, ambaye alitolewa nje. Tarik Simba anamwambia bana, wewe nenda, imeshatoka hiyo, ndio basi tena hiyo. Jeremiah ametuliza uzuri ndani ya box ile, Marco Muhilu yeye na kipa ule ukamwona kama mchezaji.
Nafasi ambayo ali create chance Tanzania Prisons, Marco Muhilu amekosa utulivu. Moja kati ya pinpoint pass nzuri ambayo imepigwa na Jumanne Ninkazel Fadhil, bado inakuwa ngumu kwa upande wao.
Tumbukizo kwenye lango kule la Prisons, goalkeeper ametoka, mpira unaenda moja kwa moja, anaandika goli. Kipa ameenda kuruka katikati ya mabeki wake, ikamgharimu, na Saidi Hamisi Zae anamnyanyua hapa Malale 50 kwamba umeniamini nianze mbele pale pamoja na Mayanga, wacha nikuonyeshe namna ambavyo naona Robert Munisi makamu mwenyekiti pamoja na Nasoro wote wamesimama pale kushangilia goli la bwana mdogo yule. Muda umeshapita, ndo anataka kwenda nje tena.
Hizo kushoto, Yaya Mbegu akitumia mguu wa kulia, Saidi Hamisi Zae anagonga kichwa kwa wachezaji watatu wa Tanzania Prisons.
Yaya Mbegu
Mlinda mlango ilikuwa haina haja ya mlinda mlango Benedict Haule kwenda kuufuata ule mpira ambao tayari walinzi walikuwa na block na kucheza ule mpira.
Anaonekana Toa sana GG. Yupo chini Marco Muhilu. Jeremiah alionyesha ukomavu wake namna ya kutuliza na kutoa pasi, lakini Yaya Mbegu akaingia mzima mzima. Yaya Mbegu kama namkumbuka under 20 years. Haya, tumbukiza ndani kule Kimenya, gonga kichwa kile, nafasi offside tayari. Walibaki wawili peke yao kule, Salum Kimenya pamoja na Jeremiah Juma, lakini Makame mdogo kutoka Shinyanga, mwamuzi msaidizi nambari 1.
Free kick Salum Kimenya,
Mpira wa kwanza haukuwa offside, ila huu wa pili sasa.
Nurdin Isa Chona,
Lembwa Kimenya pambana pambana kule, Mbangula anaitumbukiza ndani kule, Mbangula cheza, goalkeeper anatoa nje, kona. Tacha Mnata alikiwa kwenye wakati mgumu ile, manusura angepishana na mpira ule, yeye anataka. Salum Kimenya ameamua kuingiza ndefu ndani kule na gonga kichwa, bado haikuwa sawa sawa. Lamba. Naam, filimbi ya mwamuzi huyo kutoka Ruvuma, Thabit Manyamba. Chezo zuri, Jumanne Elfadhili ndosha mpira Lidoto Shaban, magonga kichwa ndani kule, Kimenya anaichopu ndani nzuri maridadi ile, nakosa muunganishaji,
ya mlinzi wa kulia Salum Kimenya. Wanatengeneza build up nzuri za mashambulizi, lakini finishing bado utulivu ndio unakosekana kwa upande wao Tanzania Prisons,
anaimenya ndani kule na kaa uzuri Benedict Haule. Tena Saidi Hamisi ameipata, imetolewa nje maridadi ya chini chini leo, kwa nafasi nzuri sana kwa Polisi kuongeza goli,
ambayo wameitengeneza. Saidi Hamis alicreate chance lakini
alivutwa ile jazi,
alimvuta Salum Mashaka Kimenya.
rudishiwa tena Kimenya anaitumbukiza ndani kwenye lango la timu ya Polisi, anakaa uzuri, anakamata goalkeeper Metacha Mnata, bado inazagazagaa. Marco Muhilu anaitoa nje kabisa. Ezekiel Mwashilindi anakunjuka shuti ile, anakaa uzuri, anakamata goalkeeper Metacha Mnata, anapiga.
Mipango mizuri sana ya Marco Muhilu. Zakia Mwashindi, moja kati ya viungo ambao ana uwezo wa kupiga, alifanikiwa, lakini mlinda mlango Metacha Boniface Mnata kwenye wakati sahihi anafanya tendo sahihi.
Ameamua kupanda mwenyewe beki wa kulia Datus Peter, asukumwa ile, sema hiyo ni foul.
Kulikuwa hakuna ulazima wa Doto Shaban.
Haya, Kipemba anaitumbukiza ndani huku, anaicheza goalkeeper ile, bado inazagazagaa, wanaondosha sasa Prisons. Bana Salum Kimenya anakwenda kwenye bench. Kevin Sengati bila shaka. Kona wameanza kona fupi, inatumbukizwa ndani kule chini chini na kwenye pesi kwa goalkeeper Metacha Mnata. Mpira kwa alichoamua yeye anautoa, na tayari ametoa kadi ya njano mwamuzi. Wote wanalalamika kwamba anatope, Polisi wakilalamika.
Anaonekana Malale 50, kocha wa Polisi Tanzania, kama ni mpira ambao ulipigwa na Adil Buha, alifanikiwa kuweka katika hima yake Metacha Boniface Mnata,
Malale 50. Kamwomba mwamuzi bwana, anahisi pengine
akamwomba mwamuzi kwamba kuna tope kama limeingia usoni, alikuwa anaonyesha eneo la jicho,
kadi ya njano. Kadi ya njano kwa Metacha Mnata imekosa kwa Tarik Simba pale na mwenzake Salum Ali Kipemba.
na mipira imekuwa ikifika mara kwa mara katika lango la Polisi Tanzania.
Pambana kweli kweli, lakini anaonekana amekanyagwa Salum Ali Salum Kipemba. Adili Buha akiulizwa vipi tena,
Ni papatu papatu. Kelvin Sengati
Mabadiliko na Mudathiri anakwenda kuchukua nafasi ya mtu, anaambiwa subiri mtu atoke. Naam, ametoka Mbangula, pambana pambana, anawekwa chini Datus Peter, kuwekwa chini na Kelvin Sengati,
fanya kazi kubwa sana mlinzi wa kulia Datius Peter akiwa anaongeza kasi ya mashambulizi. Polisi ukiangalia kama wanashambulia kwa kushtukiza.
tumbukiza tena ndani kwa Datus Peter, umefika pembeni kule, Mbegu anaileta ndani huku, nafasi ni kwa Saliboko. Daruesh Saliboko anamalizia vizuri kabisa mpira ule ukienda moja kwa moja wavuni na kuwapatia Polisi Tanzania goli la pili. Malale 50 kama aliiona hivi, alianza kushangilia mapema mapema, watu wale wamekwenda kuserebuka kule, imekuwa ni burudani tu kwao Polisi Tanzania. Magoli mawili, hali inazidi kuwa mbaya, michezo ikiwa bado inaendelea kuwa si mizuri kwa Tanzania Prisons. Polisi Tanzania mambo yanazidi kutakata.
Moja kati ya nafasi nzuri sana mlinzi wa kati Mohamed Manga, Daruesh Saliboko utulivu hali ya juu pale pale aliposimama Ezekia Mwashilindi, na Vedastus Mwihambi anaopitisha mpira pale pale na kumpotezea mipango mlinda mlango Benedict Haule.
Laurent Alfred ambaye pia alikuwa kwenye kikosi kile cha timu ya taifa under 20, anatoka ambaye yuko timu ya taifa under 20, anaingia ambaye pia alikuwa kwenye timu ya taifa. Wote wamepita kwa kubwa ndani kule, anacheza na unyaka goalkeeper ule Metacha Mnata.
Ameonekana kuwa bora sana Metacha Boniface Mnata,
Naonekana kama kuna kubadilishana kwa beji ya ukapteni. Haya, kadi ya njano ameingia na kuipata Laurent Alfred. Ndo Shadili Buha. Lau. Akijisachi tu mwamuzi ni red card. Kadi ya pili ya njano, kadi nyekundu.
amecheza sekunde tu mipira miwili
Amecheza mipira miwili na yote imemgharimu kadi. Kacheza mipira miwili, wa kwanza kaenda akacheza faul, wa pili kaenda akacheza faul. Mwamuzi kameza filimbi ile. Haya, nafasi ile kwa Tanzania Prisons. Cheza goalkeeper Metacha Mnata. Anaunyaka mpira ule. Kipindi cha pili kubadilishiwa watu, shughuli ikawa nzito kwake. Pambana pambana kuingia nao ndani ile Kevin. Kauzuri goalkeeper Metacha Mnata. Pambana kuingia nao kwa kasi kubwa Kevin Sengati.
fanya kazi kubwa Metacha Boniface Mnata kwenye ubora wake,
Saliboko amerudi, amrudisha tena Mayanga. Anamwekea tena Saliboko ndani. Saliboko kona.
mikimbio yake imekuwa ya hatari. Aitengenezewa mpira na Vitalis Mayanga akakunjuka kwenye nafasi.
Naam. Dakika 90 zikimalizika, ushindi ukiwa ni kwa Polisi Tanzania, wanakwenda robo finali wakiungana na Kagera Sugar. Na mkabumbu likimalizika kwa dakika zote 90, Polisi Tanzania wakienda hatua ya robo finali, Prisons 0, Polisi Tanzania magoli mawili.